Nini episode 107, na kuna kuaga na theory fulani Jua Kali alikuwaga nayo, na theory ilikuwaga like the track number 7 kwa album waga track kali sana jo.
Iko nini? Mm. Eh,
So I guess pia hiyo 7 kiko hata kwa namba ya nini inaitwa nini ya podcast pia ni kali kwa sababu
eh. Ni kali juu pia inakuwaga ni wale wasee wajita five percenters. So believe hiyo seven ni God.
yeah.
Eh, number seven is God in the mathematics.
Oh, okay, tunacheki. So
Yeah.
saizi tunacheki jo 107, tuko na msee I need any introduction, anaitwa Stevo Simple Boy.
Mm. Mm.
Stevo ni aje?
Fresh vida na niko welo welo tena niko guda guda.
Yeah. Yeah. Alafu kuna mtu tumefosa kuja hapa mbele yetu kwa kamera ako ataka history yetu, but anaitwa Lois, na Lois ni wa MIB Africa. Na mtu ajui MIB Africa unaweza sema nini? What's MIB Africa?
MIB Africa, it's a label management company.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and they are doing an amazing job, yani. So nikamua like we want to have like this conversation about Stevo na pia about music management, unajua, because I think watu wamekuja kuchange the game, because there are very few people doing what they are doing.
Mm. Mm. Yeah.
Na the thing ile inafanya na furahia kabisa ni nilikuwa naangalia hata YouTube channel ya Stevo, sijui kaa zako umecheki, unajua iko how many months old?
Mm. Is it?
Iko 4 months old jo, na tayari iko inanusia so 100K, si ndio?
Wacha na vile serious.
So unacheki MIB jo, cheki jo hii MIB.
Eh, ah, cheki si kuna watu huku kwetu. Eh, sisi tunataka management.
Yeah.
Eh, mnaweza kutumanage.
Alafu hii MIB inaonyesha men in black nini?
No, men in business.
Oh, men in business. Unajua nilikuwa na try kumake lame joke kumbe.
Yeah.
Najua kuna swali, najua watu wanasema ati many minutes, kwa nini kuna vichuna?
Wanawake.
Vichuna.
Yeah.
Mm.
Oh, vichuna ni madem. Jo. Unatolea zingine jo, Steve. So Steve, nataka to go back kidogo, nataka kukurudisha mpaka Oyugis.
Eh, eh. Mm.
So najua we ni msee wa Oyugis, alafu kwa Kijaka vile sisemaga injakanye.
Dala dala. Aja Oyugis.
Ja Oyugis.
Eh.
Oyugis nakwanga tu jo Oyugis, hakunaga zile like specific oh.
Oyugis ke place mlongo ni Kasimba Primary. Ama wuoke.
Oh.
Eh.
Lakini we like ukimeet na Wajaka wengine wakikuuliza unasema tu anja Oyugis.
Yeah.
Oh, niko nafikiria ati kuna kuwaga maybe na cause mimi ni Janyakach. Lakini nikiambia mtu Janyakach atauliza Nyakach gani, so namwambia Koguta.
Ah. Eh. Eh.
Nacheki.
Ah. Eh.
So kuna Nyakach waga kubwa, kumbe Oyugis inakuwaga tu like one nini, alafu Zaka anakuwaga
Mm.
Eh, eh.
Jakanye. Yeah?
Ya Karachuonyo.
Oh, inakuwaga Karachi.
Alafu Karachuonyo sasa ndio imeshikilia zote.
Ah.
Yeah.
Eh.
Ndio sasa ukianza kui break down unapata niko huko Kindu.
Kindu. Oh.
Kendu Bay.
Alafu ndani ya Kendu Bay, alafu ndani ya Kendu Bay kuna Namangeta.
Eh.
Sasa hapo Namangeta sasa hapo ndio
Eh.
Oh, hey.
home.
Hizo ni places.
Oh.
Eh.
Eh.
Oh, wow.
Hujawahi fika Kendu Bay?
Alafu sasa
Ah, we.
alafu najua tuki
Kendu Bay is a big city now. Kendu Bay ni city, si ndio?
Eh.
As in si city, but as in it's not what we used to know it as kitambo.
si ndio? Yeah.
Kindu ilikuwa ni shop mbili, moja ni hardware, ingine sijui ni ya nini, and then stage ya mabasi.
Yeah. Yeah.
Hizi.
Alafu nini kitu lazima saa tumuulize ni Nyakanye, wacha tumpoteze kabisa jo. Lois, wewe ni wa wapi?
Muulize Nyakanye.
Nyakanye. Hiyo Kanye inamaanishaga unatoka wapi? So niko sure hata kwa wewe ni Msapa ama so niko sure hata kwa unatoka Murang'a kuna ka place fulani, so inaweza kwa Nyamurang'a, alafu we ni Nyakanye.
Oh. Eh.
Acha tukupoteze kidogo jo.
We. To be honest.
Ah, alizaliwa Nairobi.
To be honest.
Wa Nairobi.
Hapana, sasa I think for me kwetu kuna unaona venye unaweza pata your dad his family, maybe kulikuwa na mtu wako from the Swahili side, the mom, as in there's a lot too.
Mm. Mm.
So me nasemanga tu I'm a Kenyan.
Yeah. So mtu kufa na Buddha. Buddha ni wa?
Mtu kufa na Buddha.
So ka sisi si identify na side ya Buddha. So ka mimi mother anatoka Jimo, lakini Buddha anatoka Koguta. So nasema Koguta. So hata wewe ukijajiwa utajajiwa na side ya Buddha.
Let me stick to side ya Buddha. Okay, sawa, let me stick to Murang'a kama ni side ya Buddha.
Okay, sawa sawa. Lakini sa tulikuwa Oyugis.
Yeah.
So Stevo Oyugis, Ndio Oyugis ndio ulizaliwa?
Oyugis nilizaliwa.
Yeah.
Nikajifunza mziki moja mbili tatu. Unajua huko, si unajua tu huko tu vile inakuanga.
Huko lakini ni Ohangla. So
Kiswahili problem, Kiswahili problem.
yani story tabonga juu yake, but nataka tuanzie hapo Oyugis. Ukiwa Oyugis hauko unasikiza rap. 'Cause niko sure kule ni Ohangla.
Ngoja, Oyugis nilikuwa nasikia rap.
Hauko unasikiza rap?
Kina Jua Kali wakati wa enzi za ile ngoma kiasi,
Oh.
Oh.
genge. Nilikuwa penda ngoma za Jua Kali sana.
Yeah.
So nikiimba nikitwa kwa parade.
Yeah.
Nilikuwa naimba ngoma ya Jua Kali. Sasa wakasema, hizi ngoma inakaaje?
Yeah.
Eh.
Yeah, za Nairobi.
Tuimbe Ohangla, mimi sasa hapana, mimi na stick kwa hii.
Na Ohangla, niko sure kuna Ohangla ulikuwa unapenda. Ohangla ulikuwa unapenda?
Ohangla za kitambo kitambo kama kina Turi Nyedundo.
Yeah.
Zile za
Ogwandi Berna. Yeah. Pia alikuwa hizo za Ogwandi.
Hapa si sana.
Yeah.
Mi nilikuwa napenda Kiswahili.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu moja mu find interesting juu yako. Unapenda Kiswa sana. Like at some point ulikuwa na dream ya kuwa radio kwani? Ama cause so ile Kiswa unapenda kubonga, cause kirap naweza sema utumia Sheng mostly, si ndio? Lakini ukiongea unatumia Kiswahili sanifu.
Okay, unajua, okay, Kiswahili sanifu unajua, ukiangalia Mombasani, Tanzania wanapenda Kiswahili mufti.
Yeah. Yeah, yeah.
Unaona? Na hapa Kenya juu tumezoea Sheng.
Yeah, yeah,
So najaribu kucompare.
yeah.
Kuimba wache niwaimbe na Sheng, lakini kulonga wache nilonge na Kiswahili sanifu.
Yeah.
Yeah.
Na nini?
Wanatumia mufti bana, wanakuja kutumia mufti.
Yeah. I think this is the first time hiyo jina Mufti imesema kwa hii podcast. Na tuko 107 deep, yani unacheki. Alafu nini? So heroes wako wa Kiswahili ukiwa mtoi, like ukiwa Oyugis, nini akina nani uko unasikia on radio, unasema like one day naweza taka kuwa kama yeye. Because pia niko sure radio ili play a role, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sana sana nilikuwa napenda Mambo Mseto.
Yeah, yeah. Oh, Willy Tuva.
Sana sana kila Jumanne.
Yeah, yeah.
Jumanne ni Tuesday, sawa?
Yeah, Hip Hop Tuesdays.
Jumanne.
Yeah, najua. Hata kama mimi ni mjaka jo najua.
Okay. Kila Tuesday Mambo Mseto hip hop.
Yeah, yeah. Yeah.
Nilikuwa napenda hip hop za Tanzania sana.
Oh, okay, okay. So TZ, nani alikuwa anakufurahisha kabisa? TZ?
Professor J.
Oh, J. Kila mtu ana J. Mimi pia waga J damu je. Professor J hata I hope ametoka hosi, ameshatoka hospitali.
Ni kama alitoka, nisikia ametoka Fulani ametoka hospitali.
Yeah, alitoka sometime last, like maybe about 3 weeks ago.
Yeah. Yeah.
Yeah, but hosi walikuwa na claim bado nini yake, si ati ameenda juu yuko stable, yuko poa, vile sahii yuko too stable, anaweza stay home.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, because me sasa special request to MIB Africa, Stevo Simple Boy na Professor J. That would be something. Najua, because yeah, itakuwa
Itakuwa ni noma.
Message home, message home.
hiyo inaweza kuwa kali sana. So bado nataka tu stick hapa Oyugis. So umesema Mambo Mseto, but niko sure radio ocha ilikuwaje? Ulikuwa na radio mingi mpaka unaweza sikiza, because Tuesday uko chuo. So lazima ikuwe jioni, Saturday.
Okay, wakati tuko likizo.
Yeah, yeah.
Sasa wakati tuko likizo kuna napenda naweka Mambo Mseto nasikia.
Okay, okay. Na hizi siku zingine majioni jioni kutoka shule.
Majini nini, masomo nini nini.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Alafu hiyo time dream ilikuwa nini? Because niko sure from day one dream haikuwa kuwa rapper. Like ukienda shule ulikuwa unataka kuwa?
Nilikuwa nataka nikuwe daktari.
Yeah, yeah. Oh, 'cause kila mtu aga na hizo. Hata majuzi nimeona TikTok msee fulani iko pale anapanguza, anacheza na rangi. Alafu imeandikwa ati when I was a kid I wanted to be a pilot. Alafu anapasua. Hey, 'cause sisi wote we wanted to be something, then we ended up like Lois ulikuwa unataka kuwa?
Yeah. We, nilikuwa nataka yani I wanted to be a mortuary attendant,
Yeah. Hey.
Ai.
unfortunately. Yes.
Hey, acha jo. Ai, umetupeleka wapi jo?
Yes. Yes, I wanted to be a body embalmer.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu, why would you Like mtu amekufa, mna expect nani awashughulikie?
Mtu mwingine si mimi.
Exactly. Sasa huyu mtu mwingine atatoka wapi?
Wow.
Yenyewe ulikuwa umefikiria.
Si ndio jo?
Na huyu mtu mwingine atatoka wapi?
Tusiende huko.
Zak, ulikuwa unataka kuwa nini ukiwa mtoi?
Nilikuwa na kusema tu ukweli, ni story tu na media, mtangazaji kwa ajili ya ball ya TZ. Nilikuwa
Oh.
Oh.
nasikizaga ball ikitangazwa kwa redio. And wale watangazaji wa TZ walikuwa wananimalizanga. Jua ball mimi ndio nilikuwa natangaza.
Si ndio, 'cause mtu akiwa mtoi, 'cause mi funny enough nilikuwa nataka kuwork in banking, najua, 'cause nilikuwa napenda dhafu sana.
Kiswahili, but yeah.
But that
Ulikuwa unapenda ukue kwenye benki
Pesa, karibu na pesa.
karibu na pesa.
uhifadhi hela.
Yeah, si ndio je? Ilikuwa tunapenda mathematics, like numbers, ni kitu bado napendaga numbers sana. So nilikuwa nataka kuwa around hiyo place. Lakini since wewe umebring up story ya maiti, lazima niulize Steve, wewe ogopa maiti ama like tuseme unaweza ingia tu kwa mochari na usiogope ama unaogopa?
Unakuwa na ujasiri bado.
Ushaingia kwa mochari? Hujaingia?
Hujaingia.
So unasema tu zile zako ujasiri lakini hujaiona. Lakini
Unajua, okay, unajua hii mwili ikikufa kuna mwili ingine utapewa huko kule mbinguni. So unajua unachukua vile maisha ilivyo.
Lakini hiyo mwili ya mtu amekufa huiogopi?
Si ndio? Hapo sawa.
Asiogopi.
Asi amesema tu zile zake za atatumia ujasiri. Hiyo ni one thing kutumia ujasiri na kukua hapo, na one thing to actually be there, cause kuna kuwaga na hiyo fear ile with time unakam
And one thing to be there.
No, yeah.
nini. So ulikuwa unataka kuwa daktari, daktari wa nini? Ama tu kawaida, ama ulikuwa unataka kuwa surgeon?
Daktari wa meno.
Oh, daktari wa meno. Oh, dentist. Kwa nini? Kwani watu wa Ugis walikuwa wanalia meno inauma?
Unasikia mtu anasema, meno yangu ni uchungu. Nani anitibu? Na unajua huko Oyugis, hakuna hospitali, hakuna isipokuwa ni hospitali moja pale. Sikri, unaenda paka Sikri ama Matata ndio utibiwe.
Oh, Sikri. Oh, yes.
Ama Matata. Hizo ndio hospitali pekee yake ziko pale Oyugis.
Oh, okay.
Unaona?
So watu walikuwa wanasema lakarama ama laka.
La karama, nataka adoro daktari. Daktari hapatikani kwa kijiji.
Lakini najua ile wacha I think pia ni juu ya watu wa brushigi meno.
Wana ignore tu.
Yeah, jo, maocha mingi alafu unapataga sijui ka uli experience hiyo Steve, but ocha pataga mtu haja brush meno lakini anaongea na wewe akiwa hapa. Unajua sasa uko zile za
Mdomo inanuka.
yeah, mdomo iko fresh barida.
Mbaya sana.
Yeah, unashindwa hizi ni gani. Alafu nini familia mko ngapi home?
Familia tulikuwa watoto wanane.
Mlikuwa.
Tulikuwa watoto wanane.
Saizi mko ngapi?
Tuko wa saba.
Mko saba.
Moja aliaga dunia.
Which born? Wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Watano.
Oh, watano. Nini ilifanyika?
Alikuwa na semaje? Unemia.
Oh, hiyo alafu unajua hiyo kitu shikaga tu watu wako karibu na ma lakeside. Sijui nyinyi hamnaga.
Yeah.
Ah.
Like sasa ni sisi lakeside na oceans. So kama hapa Kenya ukiangalia database ya sickle cell utapata mostly ni watu wako Kisumu na watu wako coast. Hapa katikati ya iko, cause apparently inakuwaga ni juu ya nini? Ukiwa na sickle cell, kasco wrong, mnaweza ni correct in podcast, but ukiwa na sickle cell ni hard kushika malaria. Like unacheki. So you're protecting yourself from malaria, but now the problem becomes bigger than malaria. But ilikuwa inafaa kuwa like some form of protection hiyo, like nini zako zikiwa hivyo. So hata pia nishaipatia na story ya dem, cause nilisomea Ulimo, Olympic Estate, Kibera.
Ulimusi kusomea?
Mimi. So vile nilisomea Ulimo, kulikuwa na dem alikuwa anaitwa Patricia na alikuwa na sickle cell. Unacheki, like one of my worst memories za hiyo shule ni the fact vile alikuwa na miss chuo, they were poor, so haange do test kujua ni sickle cell. So vile alikuwa na miss chuo na kama anapigwa, unacheki. Alafu of course eventually wakajua ni sickle cell. Alafu akakama akafariki baadaye. So najua sickle cell, but sickle cell ushikaga mostly watu wa lakeside na unacheki. So pole pole for you.
Yeah.
Alafu weni what born kwa watu wote? Weni wa kwanza, wa mwisho ya
Mi ndio kitenda mimba.
Wewe ndio kitinda mimba? Okay. Alafu hiyo jina the last time nilisikia na mjaka bado. Wajaluo tunaipenda hiyo kitinda mimba. Chogo.
Kitenda mimba.
Chogo. Oh, alafu nini? Hao wengine wanafanya?
Kuna tuna pia ni mahasla pia. Kuna mmoja anafanya kazi ya ulinzi. Mwingine mjengo. Wengine wasichana wako na makwao, wamezaa.
Wametedo.
Yaani wamepika.
Sasa tunajuaga hizo. Nini?
Wamepika.
Kwa Wajaka ukiolewa wanasemanga umetedo.
Ehe.
So yani umepika.
Oh wow.
Najua. So ukipata dem yuko work inakuwa ni shida because ametedo lakini hajatedo.
Oh.
Nacheki inakuwa ni nini?
Hajui hata kupika. Niko work.
Alafu sasa nini? Nini wewe na mabradha zako mlikuwaje vile uliwaambia unataka kuwa rapa? Ilikuwa
Kwanza hapo sasa ilikuwa ni kizungumkuti. Wazazi wasema, wewe si wewe huwezi kuwa msanii wewe. Tafuta kazi nyingine ufanye. Unaona? Sasa hapa mimi nikatilia mkazo sema, hapana, hii rapa ndio Mungu amenibariki nayo.
Oh, okay.
Ipo siku mtaona mahali. Walikataa wakasema hatuwezi amini. Unaona? So hapo hapo nikasema wacha niache kuimba ngoma za jua kali, wacha nijaribu kuandika ngoma zangu.
Kwanza kuimba zako. Kwanza hata nini kabla tukuandika ngoma zako, sasa ndio tuanze kumalizana na Oyugis. So Oyugis ndio ulifanya from class 1 to 8.
Kutoka chekechea. Chekechea hapa.
Hii chekeche yako nishaisikiaga. Chekeche ni nursery.
Nasari.
Oh.
Inaitwa shule ya vidudu. Chekechea.
Unasikia hiyo ingine?
Asia ile.
Inaitwa shule ya vidudu.
Ah, inaitwa hivyo?
Inaitwa shule ya vidudu.
Oh wow.
Seki TZ. TZ inaitwa shule ya vidudu.
Mimi nimetoka TZ by the way. Father na yangu walikuwa
So kuanzia chekechea hadi darasa la 7 hapo nikachia masomo Oyugis.
Yes.
So papo hapo nikakuja Nairobi.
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 Kwa kijaka ni Nairobi, ile I lazima tuipoteze.
Nairobi. Nairobi.
Sasa vile ulikuja Nairobi, Nairobi uko na tena nani kwa maparo alikuwa Oyugis.
Walikuwa Oyugis.
Yeah.
Sasa hapa ni kakangu mkubwa alikuwa amenyalika.
Oh, okay.
Nikaishi naye kwa muda, akakuja akapata jiko.
Yeah.
So jiko same
Jiko ni bibi jo.
Leo mtajifunza Kiswahili.
Unafaa kuwa na kamusi hapa.
Ama uko na gas. Uko na gas.
Gas ni gani tena?
Unajua kuna tofauti ya jiko na gas.
Gas ni girlfriend.
Jiko.
Sijui sasa hii.
Gasi gani?
Okay. Jiko unajua jiko inaivisha chakula polepole lakini inakuanga tamu.
Aha.
Lakini gas haraka haraka ndo msaa.
Unataka kumaanisha nini by the way?
Gas nafikiri ka girlfriend kanakuja kakienda.
Bado ni wife basi.
Zamani za hivyo. Zamani za hivyo. Maisha ukipata kichuna mzuri mwenye ako tayari kuwa kwa ndoa, hiyo mtafika mbali.
Yeah.
Lakini ukipata ule dem tukutu, hakika hadi utampeleka, atakupeleka hasara sana.
Lakini atakuivisha haraka lakini.
Sasa sivyo nataka hii. Na hiyo sasa una hela kwa mfuko. Sivyo ndio hii. Hakuna hela. Sasa anakasirika. Unaona?
Ama gas itaisha vile gas huisha. Lakini makaa pia huisha karibu kushinda gas. Hii yako ni ngumu. Gas inaishigi kushinda nini. So kakuja Nairobi, mko na stay na brother yako.
Yeah.
So ulikuja Nairobi ukiwa class gani? Bado ulikuwa prime ama ushamaliza?
Nimetoka
Chekechea tushatoka primary, msingi
nimeacha shule class 7 nikasimba.
Yeah.
So nikasema acha nikuje Nairobi nifanye darasa la 8.
Yeah. Oh, okay. Ukafanya hapo Kibich.
Kuna shule fulani inaitwa Anwa Junior Academy.
Yeah.
So nikapo nikamaliza 8 na hapo hapo nikachia shule.
Academy lakini sinafaa kuwa shule ya Kipank jo. Hiyo ni shule ya kibabi, shule ya pesa. Hakuna academy, private school.
Private school.
Ama hii ya private ilikuwa tofauti aje na private za kawaida? 'Cause academy.
Okay, ilikuwa ni private lakini ni title walikuwa unajua tu walimu. Walimu na Kongo wakisanga jina shule julikane wanaweka my titles yenye wewe hujui.
Academy, yeah.
Haiko academy. Haikuwa nzuri. Experience ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri. But unajua Kibera kufungia academy hiyo umetumia hela mingi sana.
Oh, na nini ulifanyaje kwa class 8? Ilikupelekaje?
Agriculture nilifanya, okay, si haikuwa nzuri na haikuwa mbaya, ilikuwa hapo katikati.
Usijali hapa hapa najua siponga tujua kila kitu. Hata nani Khaligraph alikuwa hapa akasema ilikuwa KCSE ilipata D.
D D.
Yani sisi hapa hatuwezi kujudge juu ya chuo ni chuo, life ni life. You are successful in life, that's what's more important. So
Hapo kwa KCPE nilipata 240.
yeah.
Yeah.
Okay. Ni subject gani ilikuwa your favorite subject? Ilikuwa gani? Ni gani ulipata marks mob?
Kiswahili.
Oh, yeah.
Of course.
From day one jo. Okay, ulikuwa unapenda Kiswa sana. Na hesabu
Hesabu nayo tuseme.
ilikuwa kizungu.
Hesabu mazee. Ilipata ngapi? Ilipata hata haikufika 50, 20.
Oh, okay.
Na sasa hivi unahesabu pesa.
Lakini sasa hiyo ni kitu gafani. Unasikia hiyo kitu Lois unasema? Ushapata wasi ufail dhafu, lakini hakuna mse hata mmoja hapa nje unaweza chukua pesa yake. Watu dhafu wanaelewa.
Very
Like it come to real practical mathematics.
Yeah, practical, yeah. 'Cause kama mi, I think I was the opposite.
Oh. Yeah.
Hizo madhafu nini nilipata KCPE. Nikushow ile story mpaka Mbuya aliniita kando.
Yeah, azi.
Asikuwa kupiga hiyo story.
Yeah.
Nimetoka TZ mazee, Kiswahili yangu ni noma, mi mpaka mi ndio hufundisha walimu.
Yeah. Yeah.
So throughout hiyo time yote nilikuwa hapo, Kiswahili nilikuwa na get least maybe ni nine, ni ile the worst nishapata maybe ni kitu kama 92.
Mm. Yeah, yeah.
Sijui hizo ni grade A ama nini, but ilikuwa 92.
Yeah. Yeah.
But on the final exam I get 89.
Mm.
That was the lowest kwa nini yangu, results zangu.
Yeah. Yeah, yeah. Mm.
Mbuyu aliniita breakfast mahali. Kanitolea hiyo paper akaniuliza what happened?
So insha ulikuwa unajichocha?
Nilikuwa nimejichocha yani, but hiyo siku, hiyo mtihani ya mwisho, hiyo nilipata, hiyo ndio ilikuwa the lowest kwa hizo results zote.
Eh. Mm. Oh. Yeah.
So imagine English, sikuwa naongea English, but nimepata higher kushinda Kiswahili.
Yeah. Oh, okay. Hiyo ilikuwa.
Dhafu nimeget higher kushinda Kiswahili. Nini zingine zote nimeget higher kushinda Kiswahili. Mbuyu aliniita breakfast akaniuliza what happened?
Anasema nini imefanyika? Kwanza yeye sasa imenikumbusha, lazima tuulize Steve. Zile maisha ulikuwa unazipelekaje? Ile ulikuwa unapaka? Ilikuwa asubuhi mapema. Nikaamka na
Unakwambia andika insha kuhusu shule yetu.
yeah. Eh. Wacha hata hiyo shule yetu kulikuwa na zile walikuwa wanakuwekea sentence.
Wanaanza na sentence
Endeleza.
Wanaanza na sentence alafu
unamaliza.
Endeleza.
endeleza hii story.
Ama wanakupatia ending. Nyewe mshapatiwa ending.
Hata ending.
Unapatiwa ending zao.
Nikashtukia ilikuwa ni ndoto. So inabidi uandike. Hauko ipata ka hizo?
Nilipata.
So ukapatia na story, hakumbuki story uliyoipatiana, cause as a rapper you are already a storyteller. Unajua? So you tell a lot of stories.
So nilikuwa naandika tu my story yenye ziko.
Yeah.
Unaona?
Story haziko.
Lakini kwa mwalimu akisoma asema hizi Kiswahili ni noma sana.
Yeah.
Anakuwa
Na nini msamiati uko unatumiaga gani? Niliamka aste aste, nilitembea aste aste.
lile aste aste ni haraka. Alafu kuna aste aste ni polepole.
Yeah.
Alafu ni polepole.
Assistant pole pole.
Yani I think ni majestically ama
Polepole. Kuna Louis, wacha nikwambie kuna aste aste ni polepole.
Aha.
Alafu upesi ndio haraka.
Upesi ni haraka.
Oh, haraka upesi. Oh, okay.
Na nini sasa ndio tunakuuliza, like apart from hizo ni gani tena ulikuwa unatumia?
Wow.
Cause mimi nakumbukaga zile za ti wahenga hawakutu paka mafuta kwa mgongo wa chupa waliponena. Hizo
Waliponena ni hii na hii na hii.
hizo huko unaandika hizo?
Methali.
Hizo methali.
Sidhani kama nakumbuka hata moja.
Unakumbukaga hizo jo?
Zilikuwa hapo, zilikuwa hapo.
Lakini sasa so umemaliza 8, ulitry kwenda seko ukashindwa kuget, ama uliamua tu hapa ni mwisho sitaki kuendelea?
Okay, karo ilikosekana. So mimi nikaamua, kama karo imekosekana, wacha nifanye kazi mbili tatu, nikaenda kazi ujenzi. Kazi ujenzi nao unasema kwa wiki, kwa siku unalipwa 200. So, na pesa yenyewe inakuja after wiki 2. So kwa sema kwa mwezi napata kama 4,000 na itoshi.
Oh, na hiyo time ilikuwa mjengo wapi? Hapo tu Kibera ama mko mnaenda?
Nyayo.
Oh, Nyayo. So mnatembea kutoka Kibera mpaka Nyayo. Oh, hiyo ni distance tu, si ndio?
Na miguu.
Mnapasua through Lang'ata ama? Mko mnapasuaje?
Kuna shortcut. Mimi nilikuwa napenda hapo line 7, alafu naingia hapo kwa redi, alafu nayo unaenda na redi mpaka Nyayo.
7.
Oh, hiyo ni lakini alafu ulifanya for how long? 'Cause haukai mtu wa mjengo Ama ilikuwa
Distance.
Nishaifanya. Unajua, okay, unajua, okay. Ni
sisemi kwa ubaya, nasema tu yani unajua mua si watu wa mjengo lazima ukue.
Yeah.
Umejenga.
Okay, mi sikuwa na, mi sikuwa fundi, nilikuwa mtu wa mkono.
Vitu gani? Msumari.
Msumari, kukoroga, kama za
Oh, kukoroga hiyo nini haihitaji nguvu?
inahitaji nguvu. So ukisha mix kokoto na
Na cement na
cement na nini hiyo ingine, alafu unapatia fundi na anajenga.
Alafu I guess nini ukitoka Ocha kuna kuwaga na ile motegno. Yani motegno, unaelewa? Yani
Ujasiri.
Psych.
si we like jaka. Motegno si ujasiri.
Psych.
Si wewe unaangusha watu wa Yugis. Motegno inamaanisha fit, uko fit.
Oh.
Like
Shikinya.
Oh.
Kuna wase husema
Ungetumia hiyo.
yeah. So unapataga kwa sisi tukiwa na hii, unajua kuna ile laziness ukamna na hii. Ile like life si hard sana. Una notice like ni ngumu basi ngumu kama Ocha. Kwa Ocha lazima vitu physical ni mingi sana.
Yeah.
So zina keep unapataga Ocha wase wanakunywa chai imejaa sugar sijui nini na wanoni juu physical watafanya vitu mob zile zita nini hiyo sugar.
yeah. Nakumbuka nikisalimia dem fulani mjaka mkono, alinikosea heshima yani.
Yeah. Yeah.
Hizi mkono zako ni soft. I think nini yangu ilishuka tu all the way yani.
Gangster points.
Zilienda tena zilidip.
Nashindwaje? Kuendaje? So apart from mjengo, job gani tena ulifanya?
Ulinzi.
Hey!
Steve.
Steve Ojo, hutaki kujuaje? Unasikia hiyo je? Ulinzi. Wochi. So ulikuwa unalinda nini?
Apartment.
Wow.
Na mwizi akitokea mna negotiate. Kwa sababu unaweza Steve siko baya lakini ungetandikwa na kamwizi fulani. Mwizi angekuja na karate nzuri hapo si angekutandika mbaya. So ulikuwa weapon ilikuwa nini?
Rungu.
Kuna mwizi aliyekuja?
Ayego, yeah.
Hiyo is a good part. Hizo ni apartments gani?
Kulikuwa hizi nyumba za reli zilikuwa zinajengwa jengwa. After hapo kuisha mimi nikatafuta, nikaenda Lang'ata. Kampuni nikapeleka Lang'ata. Sema umbu kuniuma. Umbu. Haulali.
Uko rada?
Kwani unataka kulala na umbu?
Ukore.
Yaani ni uchi.
Imagine.
Unataka kulalaje na umbu?
Unajua, okay, kuna matemo unaweza sema udosi kiasi.
Nataka kukacha.
Umefanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa 8. Unaona? So, wacha nipumzike kidogo.
Umbu zinakusherekea.
Ala. Umu zikusherekea zinakumbusha wezi wako buda karada. Oh. Lakini ushaienda hiyo place? I think unafaa kutembea hapo. Lakini hii ni challenge ya MIB je. Mpelekeni hapo. Unajua hiyo experience, I relive because it's such a interesting experience and kuangalia what you went through, alafu kitu funny ni from your experience yote unakumbuka tu umbo.
Yeah, it is.
Hakumbuki hata kuna siku za mwizi alikam akakutishia maisha.
Na usingizi.
Hakuna hiyo kwa hapa.
Kuna mimi nilikuwa naomba sasa, Jehova, hii kazi nafanya mazee unilinde.
Yeah. Yeah.
Wezi wasije hapa wakaleta madhara.
Mm. Yeah, sina qualifications. 'Cause siko
Hakuna training, hakuna nini. Yeah.
Alafu kwanza amesema kampuni. Hii ni kampuni gani ilikuchora? Si ulikuwa under 18 hiyo time ama?
Nilikuwa 19. Kampuni ilikuwa inaitwa Gillis. Sijui kama mnafahamu hiyo
Ni hizi kampuni za mpaka uniform. Yeah.
hizi Gillis, hizi makampuni ndogo ndogo.
Oh, na nini training ilikuwa nini? Kuzak nimekama na mambo ya training. Training ilikuwa mlikuwa mnapelekwa pahali unaonyeshwa mwizi akikuja mpige na rungu.
Hakuna training.
Si, wase hufanya tu zile
Unaingia tu.
Hakuna training, inapatiwa tu rungu.
Bora tu wasikie kampuni nyingine nataka masoja na masoja wapatikani.
Yeah. So
So wanachukua makurutu.
Huko nini inaitwaje Central Park ndio nilikuwa naona kampuni zingine zilikuwa zinaleta wase wao hapo hivyo jioni wana march kiasi, zile nilikuwa nakusha zile za chuo za gwaride.
yeah. Mm. Yeah, yeah.
Mna march, masaluta hapo nini nini, mnakimbia kiasi, hiyo ndio training walikuwa nayo.
Mm. So mwizi akikama unaanza kumarch.
Mwizi akikaa mzao unaona salute.
Kazi ya Steven imenichekesha. So Steven anapatiwa tu rungu alafu na mmoja jipange.
Joje.
Na firimbi.
Frimbi haikuwa.
Haukata na firimbi.
Ni rungu tu.
Pekee.
Ni rungu na nduru pekee. So ukienda vibaya unapiga tu nduru sasa. Because unaweza kaa mwizi anaweza kuja time kugonga na rungu ivunjike. Sasa inabidi waze nimeanza kupiga nduru.
Utafute help, call for help, upige firimbi.
Yeah. Si ndo nashindwa hii ni kampuni gani haipatiani firimbi je? Alafu shida ni maneiba wa Nairobi pia haiwezi tokea. Wataangalia tu window.
Haezi na
Eh.
Ah, na wewe si ndio oji.
kuacha hapo.
Wewe ng'ang'ana tukipigia polisi. Oh, so ukakuwa ochi for how long?
Miaka 2.
Oh, okay.
So hii kampuni ikakuja ikafilishika. So hakuna kazi nyingine mnafanya.
Jua wako wanapatia na firimbi.
So after hapo, nikakumbuka mimi kuna kipaji.
Mm.
So hapo nikaanza kuimbia mama mboga. Mama mboga ananipatia 10 bob.
Haya.
Mimi kwa fikiri mama mboga anaingia box. Uko try kuingiza box na.
Nilikuwa naimba Kibra mzima. Kibra mzima ukiulizwa Stevo Simple Boy watakwambia mimi ni mtu aina gani.
Yeah. Lakini hata nini poleni mwendaga slow sana, so mimi bado niko kwa history ya uochi. So ukiwa uochi hakuna ile time kama mbu zinakuuma unaanza kufikiria juu ya kurap. Hapa naweza rap hivi kupass time. Ulikuwa una passaje time because usiku ni refu.
Yaani nilikuwa napenda kusikiza ngoma za nilikuwa na radio kidogo, nilikuwa nasikia ngoma za wasanii. Kitu gani hawajafanya, mimi nafaa nifanye.
Oh, okay.
Unaona?
So ukacha kuwa watchman, ukafikiria kwanza kurap. So ulijipataje Made in Kibera? Ulianza before Made in Kibera? Ama walikama wakakupata pahali ukirap, ulienda paje hapo?
Mi lilianza before Made in Kibera. So walikuwa wananipata kwa barabara nikiimbia watu mama mboga, wamama sana sana.
Kimbia wamama mboga. Uko nataka stories za mabuda.
Mabuda wameenda kazi, wameacha wake zao
Waking'ang'ana.
waking'ang'ana.
Yeah.
So nilipata hapo nikiimbia mama wa mama akasema, we Stevo Simple Boy, hebu kuja hapa tukae kwa kikao tuongee. So tukakaa tukasema, tunaweza fanya kazi pamoja.
Okay.
So
Oh.
nikakaa hapo Made in Kibera sana.
Kwa hata hapo ndio nataka tuongee kidogo. Hii tuache mihadarati. Hii uliandika tayari ukiwa hapo ama uliandikaga ndio wakakusikia alafu
Oh.
tuache mihadarati ndio your first like hit single ama?
Yeah. Tuache mihadarati. Ngoma nilikuwa nayo, but sasa kuingia studio ilikuwa problem.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So mi waliniingiza studio mara ya kwanza. Sema kuimba offbeat.
Yeah. You happen.
Limba offbeat karibu miezi kadhaa.
Wakikufundisha.
Nikasema, we, Stevo Simple, chukua hii beat, fanya mazoezi. So nikafanya mazoezi na nikashika mistari.
Okay.
Unaona? So kuingia kwa studio,
Ukaifanya.
Dakika 5 nikamaliza.
Oh, one take, eh? Okay, na nini ilifanya kuongea juu ya mihadarati? Ilikuwa ni a family experience ama ilikuwa
No, okay, mi mwenyewe nilikuwa na marafiki wengi wenye walikuwa wanatumia mihadarati. Wengi wakaaga dunia juu ya mihadarati. Wengi wakakuwa machizi juu ya mihadarati.
So ni mihadarati gani inatumika Kibera ile inaweza fanya mtu akufe? Cause bangi haiwezi kuua. So ni mihadarati gani inaweza kuua? Bangi ndio haiwezi kuua.
Bangi inaweza ua mtu.
Bangi haiwezi ua.
Inaweza ua.
Bangi kile inaweza fanya ufanye, inaweza fanya vile umesema, unaweza chizi. Unaweza akili inaweza haribika, alafu maybe uende ushike risasi ya polisi, polisi ya kuchape risasi. Lakini bangi ni one of the few drugs ile hata ukivuta kutoka asubuhi mpaka jioni hauwezi nini, haiwezi kunini. Alafu kitu moja nayo situmiagi pia mimi. Vijana watu wa jamii hata pia mimi nimeacha mihadarati, lakini nakwambia tu fact, like that's why nitataka kujua ni drugs gani, ama by drugs pia unamaanisha pombe pia.
Hapo umejua pia kuna pombe haramu pia.
Chang'aa.
Hizi chang'aa za jua kali, mtu amepiga na amewekea chupi ndani.
Hizo. Kwa nini uweka? Unajua kwa nini uweka hiyo ngodha?
Sijui kwa nini.
Unajua hiyo Lois uko hapa anashtuka.
Mi sijui ni kwa nini, lakini najua najua si from what tunaonanga from the media wakimwaga hiyo pombe, unaona panya, unaona panties, you're like, oh.
Lakini unajua hiyo hufanyika. Wanatry kufanya ikuwe potent.
Oh.
I think mi sijui cause hainimekiagi sense kwa nini au weka hizo vitu za ajabu kwa cause au weka vitu za ajabu sana kwa hizo pombe. Mpaka ukiziangalia alafu uone mtu anaingiza hiyo kwa mwili yake unashindwa.
Haje like
Lazima nini. Na kwa familia kuna mtu alikuwa anatumia?
Hakuna.
Baba alikuwa anakunywa?
Hakuna.
Mama?
Bado.
Wa mabrother zako?
Hawatumi.
Yeah. Hiyo ni interesting cause wengi wetu, mtu kama mimi reason nilifanya sikuwahi kunywa ni juu ya babangu. Babangu alikuwa anakunywa sana. Alafu akiwa na job of course anakunywa hizi vitu poa poa. Alafu job ikikatika sasa ni chochote. Hizo machang'aa manini.
Mawazo mingi.
So ikafanya mimi nikaamua. Kwa sababu usemaga kama familia yako kuna mtu yuko addicted, we mwenyewe hufai kujaribu. Understand? Maisha iko kwa damu yako. So ukipata maybe babu yako alikuwa anakunywa sana, ama babako alikuwa anakunywa, hufai kukunywa cause most probably utafanya kile alikuwa anafanya, hautaweza kujicontrol. Unajua kuna watu wanaweza jicontrol, unaweza kunywa kidogo na iko sawa, na
yeah.
Aha.
kuna wale bila kukunywa unapata yuko pahali anatetemeka, unaona? So that's why nilikuwa nakuuliza like Kibera vile nini vitu. So I think mostly ni chang'aa na maybe zile siku za jet.
Chang'aa. Sigara pia, unajua sigara pia ukivuta sana pia na
But I think huko ni chang'aa na jet fuel.
Jet
Watu walikuwa wanakunywa jet fuel.
MC.
Yeah. Hamkuwa mnajua hivyo? Nyinyi ni watu.
Oh, unajua, okay, unajua sasa jet fuel ndo natry kufikiria jet fuel ndo hiyo. Jet fuel ni the same na MC ama I think si ni the thing they sniff, ile kitu huwa wana sniff.
Sijui. Msini nini? Oh, zi. Jet fuel ni mafuta ya ndege, sijui ilikuwa inapatikanaje. Apparently hiyo mafuta ya ndege hufanya watu wanalewa.
Oh.
Unajua watu hufanya vitu za ajabu mpaka unashindwa. Yeah, so watu walikuwa wanakunywa mafuta ya ndege, alafu wanakuwa the first thing ni unakuwa blind. So uoni. So unapata wasee wanakunywa chang'aa mchana. Alafu usikia mmoja ameanza kuteta, mbona mmezima stima? Watu wako like, hatujazima stima. Igo, alafu ile ingine, mmezima stima. Unapata watu wako blind alafu wanakufa. Hiyo time hamkusikia, mlikuwa young sana.
Mi hiyo nilisikia mtu akienda kwa Mama Pima and then all of a sudden anaambia Mama Pima, "Washa stima, washa stima." Kumbe ni yeye amepoteza macho.
Yeah. Steve, hukusikia hizo story?
Sikusikia.
Hata nini? So inaonyesha Kibera haikuuzwa. Kuzili kuna time hapa Nairobi watu wamekunywa hizo sana. Hata I think nini? Unajua vijana walikuwa na rap wanaitwa Walanguzi?
Hiyo je, sasa alikuwa haikutana na wao.
Kuna vijana walikuwa wanaitwa Walanguzi na walikuwa na line kama hiyo ile ati naenda kwa mama pima before niende kwa blind date. Because ilikuwaga unaweza nini alafu unakuwa blind alafu sasa unaona.
Kama line.
Kuna time imesumbua watu sana. So mimi kwa nafikiria at least Kibera kule hiyo ilifanyika. Sawa, so back to Made in Kibera. So hiyo unasema uliandika before Yeah.
So kabla niingie Made in Kibera, ndio pia church pia najua kwa church pia
Yeah.
walikuwa wanapenda ngoma za kuabudu nini nini, unaona.
Yeah.
So mimi niliingia na hip hop kwa church.
Yeah.
Hapo ilikuwa yani watu walikuwa sema huyu jamaa amekuja na style gani hii bana?
Yeah.
Hip hop kwa church.
Yeah, so kwa church uko na rap jua nini? Unaambia Yesu.
Ah, ni kitu ameni tu ni hiyo ngoma tu ya mihadarati.
Yeah. Oh, okay.
So akasema watu wakasema hata ingawa ni hii ngoma ni ya vijana but iko na message.
Message. Yeah. Yeah.
So hapo nilikuwa na watu machachi mingi nilikuwa naniita ma crusade, nachapa mihadarati watu wanakubali.
Oh. Yeah. So kabla neno huko vijana tuache mihadarati. Lakini eh.
So pastor yangu pia akajaribu pia kuambia watu wa church pia wanichangie, niingie studio nirekodi ngoma.
Eh.
Oh, nice.
Oh, okay. Wali contribute
Walicontribute kitu kama 6000
6000. Oh, ndio ukaenda nayo Made in Kibera.
Made in Kibera.
Oh, so Made in Kibera si ati walikurecord for free?
Kuna baadhi ya ngoma walirekodi for free.
Yeah, but ya kwanza ulilipa. Oh, okay. So hii ngoma ilikujaje ku blow up? 'Cause nakumbuka kuna time pia umeenda Chipukizi.
Ngoja kwa sina sisi nakuletea historia.
Eh.
So after kurekod Mihadarati nikafanya video for 2 years, video tu iko kwa YouTube.
Watu waoni.
Watu waoni.
Yeah.
So nikaribu kupigia Chipukizi. Chipukizi hapatikani.
Yeah.
Ameingia mitini, hapatikani kwa sasa. Upiga simu haingii.
Yeah. Yeah.
So kuna tu siku fulani akatuma huyu jamaa mwenye tulikuwa naye kitambo, Azam Boy.
Yeah.
Sasa Azam Boy akasema, niletee yule kijana mwenye anaitwa Stevo Simple Boy.
Yeah.
Mnamletea hapa kwa Chipukizi Show. So mimi vile nilienda hapa kwa Chipukizi Show, ni kama tu miradi tu kidogo.
Yeah.
Watu wakasema, huyu ni msanii, huyu ni comedian. Mambo yakakuwa vitu mingi sana.
Yeah.
So hapo hivyo msanii wa Tanzania akani reach out, Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Rayvanny, yere,
Rayvanny.
Oh, wow.
Eh.
Rayvanny, Rayvanny alikuwa anataka tufanye collab na yeye.
Chui. Okay. Yeah.
Sasa sijui nini kafanyika mpaka hiyo collab ikufanyika mpaka leo.
Hey, next level music bana, tunataka hiyo next level MIB Africa, let's make it happen. Hiyo inaweza kuwa kali sana, si ndio?
We were.
We were. See, you can still.
We. You know, like it is in the process.
Yeah, okay.
Yes.
That's why I thought tuseme we will.
Okay, we will.
So maneno yakakuwa mingi kwa mtandao, Simple Boy si msanii, Simple Boy ni mchi comedian, Simple Boy anabatisha. Nasema, kama mimi sijali na hizo ma comment.
Yeah.
Mimi nitazidi kujitia nguvu mpaka mbali nitafika.
Lakini saizi wacha ni kuinterrupt kidogo, but saizi ukienda kwa hiyo channel ya nini Made in Kibera, hiyo nini iko na 976,000 the last time nilicheck. Iko karibu kufika milioni. So umesema for 2 years watu wako na watch. Kuna time watu walianza kuwatch, watu walianza kuwatch kwa nini?
Watu wanakuwa na bosi.
Je, hii interview ya Chipukizi?
Juu ya interview ya Chipukizi na juu yangu pia unaona.
Yani sasa hii interview ndio ilifanya watu wakajua hii ngoma ina exist ama?
Yeah. Kwa interview ya Chipukizi wakasema, kumbe hii ngoma imeshafanyiwa video.
Oh, alafu sasa watu wakaanza kuiona. Si mlishtuka sana? Like one day watu waoni, then the next time ni ma comments kibao.
Kome ni kibao.
Okay, hiyo ni poa. Alafu nita nilikuwa nataka kuuliza, kuna kijana umetaja, sikuwa nimeweka iko questions lakini lazima nikuulize. Kuna kijana umetaja sijui Handsome Boy.
Azam Boy.
Huyu Handsome Boy ni huyu mmoja ule anasema ni mtoto wa Sidika ama si yeye?
Huyo.
Na yeye ni mtoto wa Sidika. Wewe sasa unaweza tuambie ukweli.
Juu ni best ya, juu tuambie by the way.
Sasa ukiona Vera alafu ni Azam Boy.
Yeah, si ndio lazima. Yeah.
Hapo kutakuwa na mtoto na mama kweli?
I guess you.
Na kwa nini nafikiri Handsome Boy anafanya hivyo?
Mimi nafikiri ni anataka kurudi kwa game.
Yeah. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa na rap.
Comedy.
Comedian.
Oh, alikuwa comedian. So hii comedian sasa, lakini sasa kwa nini ushtue Vera Sidika hivyo? Kwa nini useme yeye ni mtoto wake?
Unajua anataka kuja kwa game.
Think anataka ku remain relevant.
Relevant.
Yeah.
Ile ni kutafuta kiki.
Yeah.
Vile nani alisema huyo Chui.
Kutafuta ki.
Si Chui anakuwaga na ile ngoma yake natafuta kiki. Cause mi sielewi. Mi hata I think nani aliniambia juu hiyo story? I think ni Shiti ndiye aliniambia tu Handsome Boy mlikuwaga marafiki na yeye. I think ndiye aliniambia hivyo. So yeye mlikuwa mnafanya nini mkiwa na Handsome Boy? Mlikuwa mkiwa na yeye, yeye pia alikuwa anataka kurap ama yeye alikuwa anataka kufanya tu comedy?
Yani yeye alikuwa anataka kuwa na vitu mbili mara moja na haiwezekani.
Alikuwa anataka pia kuwa rapper. Oh, hakuna kitu mlirecord na yeye pamoja?
Bado.
Kuzingekuwa mnarecord unatumia Sidiko na mio na ngoma ya mtoto wako.
I know inge.
Na Sidika mshaipatana?
Bado.
Oh, na mkipatana akuulize,
Unataka kupatana naye?
Tunaweza patana tulonge.
akikuuliza mbona rafiki yako analeta upumbavu?
Mwambie ende muulize. Mimi niko hii sekta.
Oh. Uko freshi barida. Na Handsome Boy nyu ongea?
Tunaongea. Tunaongea sana sana. Hata jana tuliongea naye akisema Simbo siku hizi umenitupa. Hutaki kuja Kibera tukuone. Ngambia kuna siku itakuja tu utaniona.
Yuko tu hapa Kibera, si niliona kwa ile article wanasema yuko Kakamega. Yuko Kibera.
Nini?
Kwa kuna hilo nini story iko imeandikwa juu yake kwa gazeti, walikuwa wanasema yuko Kakamega. Yuko tu hapa Kibera.
Ako tu Kibera. Unajua hiyo ni mimi nasemanga watu waache kudanganyana. Unasema tumenunua gari kumbe hauna gari. Watu waseme ukweli.
Watu wasema kweli.
Wamenye mimi ndio nimefika mahali hapa lakini bado huko ukuishi Runda bado.
Hapa ndio kweli itakufikisha. Okay, so back to music. So hii ngoma ikaanza kuonekana kabisa. So after ianze kuonekana ndio next ilikuwa Tuheshimu Ndoa hapana?
Haikuwa tu simu ndo. Next ilikuwa gospel.
Ilikuwa gospel, nakumbuka.
Ile I Lift You Higher.
I Lift You High. Hiyo sasa ilianguka hivi na watu wakaanza kuwatch.
Watu sasa wakaanza kukubali sema huyu jamaa kumbe ni msanii.
Alafu nini Tuheshimu Ndoa ni ile ulikuwa umevaa.
Ngoja after I Lift You Higher nikaja nikatoa uhalifu.
Uhalifu si poa. Uhalifu.
I think nakumbuka kitu kama hiyo.
So after uhalifu
Alafu wacha tuongee juu ya uhalifu ilikuwa Kibera. Hii ni uhalifu. Hii ni uhalifu gani ili happen? Ile ilifanya mpaka uona wacha nitoe ngoma nionekane next time sitanyongwa.
Uhalifu hapo nilikuwa naihimiza vijana waache kuibia watu, wafanye kazi. Si lazima uandikwe ndio upate kazi. Pia unaweza nunua mayai uchemshe, uende pale uuze upate hela zako.
Ama unaweza kuwa wochi. Unajua.
So after uhalifu nikaja nikatoa Inauma.
Lakini kwanza wacha Lois, unaona hii? Msa alikuwa wochi, alafu akaamua ngoma yake uhalifu. Inakaa ile kitu alipitia.
Exactly.
Bila uhalifu hatu need mawochi.
Yeah, but that's ni like a storyline of his life.
Steve. Ulipitia vitu zingine mpaka ukaamua, zi, wacha tu niandike yani.
Inspiration.
Wacha niambie. Oh, so nasema after uhalifu?
Inauma.
Inauma. Inauma ilikuwa hiyo pia naikumbuka. Inauma ilikuwa juu ya nini?
Inauma, unajua
Ati inabidi uzoee
nilikuwa naimba ili si nimepitia.
Itabidi uzoee.
Ili si nimepitia, alafu mtu anakuja nitusi. Inauma sana.
But inabidi uzoee.
But inabidi nizoee tu.
So ni matusi gani ulipitia kabla ukuwe Simple Boy?
Matusi ni watu walikuwa na utusi maumbile yangu. Vile ati oh, si, ati mimi nakaa monkey, au nakaa sijui nini. Na unajua ni maumbile ya vile Mungu aliumba.
'Cause hiyo kitu hata nini vile niliambia kuna rafiki yetu fulani, mimi na Zack, rafiki yetu anaitwa Muki. Vile nilimwambia tunakutafuta, aliniambia kitu moja, alisema ati nikipatana na wewe nikuambie wewe ni one of the strongest people anajua, cause after kuwa famous kulikuwa na all this hate, kulikuwa na watu wanaleta chuki mingi, wanaongea vibaya juu yako, na bado ulikuwa tu strong tu, hauku change, haukubadilika, cause unajua watu wengi wangebadilika, unajua hivyo
sana.
Takes a lot.
Hukubadilika, watu wengi wangejificha au kujificha. So hizo siku, like siku za kwanza kuona comments kama hizo, ulikuwa una feel aje?
Kama hizi ni kama kawaida tu. Si mimi peke yangu nimetumia, si mimi peke yangu nimetusiwa. Kuna wasanii wengi wametusiwa lakini bado wanaendelea.
Yeah.
So nikajikaza moyo.
Apart from hiyo story ati monkey nini tena ya kipumbavu uliwaisikia? Kumbuka hiyo time chuki ilikuwa mingi sana. Lazima kuwe kuna ile moja ulisikia ikakuumiza roho mpaka ukafeel.
Kuna mmoja wako anasema ati Mungu, mbona uliumba kijana?
Oh.
Unaona? Mbona na kuna tu maasa hapa ni wanaweza kuwa na kipaji na wapate wachumba wazuri. Unaona? Sasa hapana. Sawa. Sema ni life, wacha tuendelee.
Oh, hii ilikuwa after sasa ngoma gani hiyo Inauma? Ah, hii ilikuwa before Inauma. Hii ni after Uhalifu sasa.
After Uhalifu.
Lakini comments hizo za mbaya zilianza immediately Mihadarati ilianza kujulikana.
Yeah.
Oh, okay.
So after Inauma nikaja nikatoa Tuheshimu Ndoa.
Yeah.
So Tuheshimu Ndoa, unajua watu walikuwa wasema Stevo Simple Boy ameimba Tuheshimu Ndoa na iko kwa ndoa. Je, kuna ile
Wacha tukuulize jo, unaimbaje? Unaimbaje jo kitu uelewi?
Kwanza unajua kwanza ukisoma kwanza hiyo ngoma iko kwa Biblia. Ukisoma Waebrania 13:4.
Waebrania ni?
Hebrews.
Oh wow.
Hebrews. Lazima ujue jo. Kiswahili sanifu.
Hebrews nasema ndoa ina heshima na watu wote na malezi yawe masafi, na yule ambaye atafanya usherati Mungu atamlaani. Unaona? So hapo hiyo ngoma nilichukua kwa Biblia na ngoma ikakuwa ngoma kubwa sana.
Lakini sasa unajua Steve, lazima nikuulize hii swali. Reggae, watu kaa sisi wale susikizaga reggae, tuko nasikiza watu wa conscious, watu kama Gregory Isaacs, Dennis Brown. Alafu tunakuja tunasikia watu walikuwa wanatumia cocaine, unacheki? Tunasikiza mtu kama Richie Spice, tunasikia anatumia cocaine. So hii kuheshimu ndoa, wewe unaheshimu ndoa real life ama unatuenjoy tu?
Okay.
Uko hapo unakatia mawaifu wa wenyewe tu, mama mboga.
Hiyo ngoma lilitoa kabla nipate jiko.
Yeah. Lakini nakuuliza hiyo time ukitoa bado ulikuwa unakatiana huku nje, si ndio? Huko unaheshimu ndoa za wenyewe.
Okay, unajua, okay, unaweza kusema kama Louis hivi, ndio?
Yeah.
Dem kama Louis hivi namchumbia, lakini bado ana sita sita.
Yeah. Yeah.
Sema niende kwa Stevo Simple Boy ama nimaje Stevo Simple Boy.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hizo nje nilikuwa bado natafuta ule mwenye atanifaa.
Yeah. So ulikuwa unaheshimu ndoa ukiwa nje ya ndoa. So na nini zile ndoa zimekuwa around wewe? Kuna ndoa zingine umeona zile mbaya? Like I think maparo wako walikuwa sawa, si ndio?
Ile unajua tu sasa unaweza pata mchumba akupende kwa dhati. Au pia kumbe akona, kumbe ameficha siri, hujui ni nani, kuna nini ndani yake, unaona? So paka mchunguze mjue familia yake inakaaje.
Yeah.
Pia jue pia kwenyu inakaaje. In case kama kuna jambo fulani imetendeka, mnasuluhisha.
Na kuheshimu ndoa kwako ni having one wife, one girlfriend ama
One wife. Girlfriend, unajua kuna tofauti ya bibi na girlfriend.
yeah.
We?
Yeah, najua. So okay, sawa. So ndoa ni bibi, si ndio?
Ndoa ni bibi.
So mtu akiona anafaa kuwa tu na bibi moja ama anaweza heshimu ndoa na niko na wanne.
Hawezi kuwa na bibi wanne.
Kwa nini sikuwe na wanne?
Kwa nini?
Si mila za Kiafrika. Ona hata Lois mwenyewe amesema kwa nini?
According to Biblia, unafaa kuwa na mpenzi mmoja.
Hiyo ni verse gani?
Hata mimi nataka kuona, niambie hiyo verse.
Si wewe tuambie hiyo verse, wacha tukusumbue kidogo.
Basi hebu kwanza kwa hapo kwa Hebrews. Hebrews ama tu yote ule utaniambia.
Kihibrania.
Waebrania.
Kitabu cha Wahibrania.
Waebrania 13:4.
Oh. Hicho ndio kitabu kinasema, sasa inamaanisha sisi wa Afrika hatuwezi kuwa Wahibrania. Na Okay, so now na alafu hii uniform yako ya tuheshimu ndoa, kwa nini ulikuwa umevaa uniform? Yes, ndio ulikuwa umevaa uniform mama.
Okay. Hapo tulikuwa tunafanya comedy kidogo. Unajua machifu wa kitambo walikuwa wanapenda kuvaa short.
Alafu machief ndio alikuwa anatumika kusuluhisha ndoa. Oh, kusina kunga nikikuwa napo tuheshimu ndoa. Okay. Ilikuwa hizo zile mastori zinapelekwa kwa machief. So chief wa nini Kibera kuchukua. So
Okay. Unajua hapo DC kwa chief. Maaskari wakasema kama ni Stevo Simple Boy anakuja kufanya video hatuna shida.
Oh, ulishoot maka kwa chief?
Wakanipatia ofisi bure.
Yeah. Jo, yani, unasikia yani real sets, eh?
Oh.
Haikuwa zile ati mchezo mchezo. Oh, okay. Na nini? So hiyo ngoma pia ilikuwa kubwa sana, si ndio?
Yeah.
Hiyo, so the biggest song ilikuwa Tuache Mihadarati. Alafu after Tuache Mihadarati, the second biggest ni Tuheshimu Ndoa ama?
Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni nini sana. So kuna kahawa, alafu kahawa ya zake inakuwaga kahawa ya nguvu sana, so
So after hapo,
Yeah, nimecheki. Yeah.
after ndoa, nikatoa Mapenzi ya Pesa.
Yeah. Mapenzi ya Pesa ndilo ulifanyaga video, mlikuwa na kamlami fulani kwa hao.
Na mzungu.
Yeah, ukakaibia pesa ama ilikuwa?
Hapana, okay, hiyo ukiangalia hiyo video, ilikuwa naonyesha watu the real vile watu wanafanyanga.
Kwa hiyo video. Yeah.
Unaona? Uko na dem, mnahangaika na yeye, mnauza mandizi. Hapo unaona mzungu mwenye kuna gari, unafuata juu ya kuna pesa.
Alafu unaenda unaibia huo mzungu. Hiyo hakuna ubaya lakini.
Ni pesa mtakula na wademu yako.
Yeah, iba alafu urudisha kwa familia hii. Alafu siku na kwa nayo story, muonaga vile wao wasichana wazungu wanakujaga mageto kutafuta mavijana. Hakuna yule alikuja kufinyia macho akakwambia Steve, si tuheshimu ndoa. Hakuna yule alikwambia mheshimu ndoa kwa kona fulani.
Hapana, mi nilisema mimi nataka Mwafrika mwenzangu, sitaki mzungu.
Yeah. Kwa nini jo? Hautaki kwenda ng'ambo?
Juu mzungu akigundua unamcheza,
Yeah.
atakuanika hadharani.
Kwani wewe una plan kumcheza?
Hey.
Steve umetoka kutuambia tuheshimu ndoa hapo alafu
Unajua kuna tuseme kuna hisia fulani.
yeah.
Unajua kuna yule mtu ambaye amejilazimisha kuja kwako lakini humpendi.
Yeah.
Lakini kuna yule unampenda na hisia zako zote.
So nataka hii rangi yetu hii. Okay, nilikuwa nafikiria unataka kusema kuna hisia zile mmoja hizi tini.
Timiza.
So inabidi tupatiane love ikuwe fresh barida kila mahali.
Ukuwe na
Yeah, oh, okay. So haujaikatia mlami? So ule ilikuwa tu ni acting tu.
Bado. Ni acting tu.
Oh, kwa sababu ujuaga huku kuja ghetto. Unajuanga zak zile zao.
Yeah.
Kujaga ghetto na kinet unatafuta maboyo, wow, taking you back home. Unajua. So nilikuwa nafikiria. Yeah. So alafu kuna story moja ile lazima pia nikuulize. Mi kikam to story yako na Prishi, sitaki kujua juu ya relationship ama nini. But one of the stories ile nimesikiaga ni huo dem, like ukiwa under Made in Kibera, huo dem ndiye alianza kupiga makelele anasema unaibiwa. Like whatever you are achieving and what you are getting hazikuwa zinafanana. Because unajua ukipata, I think kwa hiyo channel ya Made in Kibera kuna over 2 million views zile ni zako. Unajua? Na out of hizi 2 million views kuna pesa fulani inafaa kuja nayo. So kulikuwa na hii story ati unaibiwa ukiwa hapo na yeye ndiye alikuwa
I think hapo naweza explain. Unajua wakati nilikuwa Made in Kibera, hizi mambo na kwenda interview, kwenda mashow pia, unajua pia ilikuwa na inahitaji hela mingi sana, unaona? So watu walikuwa wanaona, Simple Boy anaishi Kibera, lakini mbona hatuoni faida yake. Unaona? Na pia PT pia alikuwa pia na maita, nini nasemaje, experience kadhaa. Anasema sasa mimi, sasa ngoja kwanza na explain.
Hiyo part sijakataa, part nakuuliza.
Juu sasa umekuwa msanii na mimi demu wako, sasa nafaa Unibaie vitu fulani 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 fulani.
Ndio nakwambia ni sitaki hata tubonge juu ya Prishi. Mi nataka tubonge juu ya management because there's a reason why uliswitch. There's a reason why umeswitch ukakuja MIB, and there's a reason why watu wengi sana hapa Kenya wamefurahia sana kukuwa na MIB. Naweza sema hata Zack, so, yani umecheki kuna vile tumefurahi, tuna like Stevo kuna level fulani amefi.
Yeah. At least ana manage
Amefika.
So ndio tunauliza hapa shida ilikuwa nini? Hata tukisahau Prishi, shida ilikuwa nini? Like ile ilifanya, cause hauwezi sema ati interview ni expensive. Hapo unachezwa buda. Cause pia hapa umekuja interview, kwani tumetumia milioni ngapi kufika hapa?
Hakuna.
Yeah, haujatumia hata views.
So I think it's tuseme kuma kwangu kuelewana. So kuelewana hapo na hapo ikaleta tatizo kidogo. So nikatoa na MIB. So MIB sasa
So ndio nakuuliza, na I hope MIB watakasirika nikiuliza hii swali. But sasa cause kuna rumor nishaisikia. I don't know how true this is. But nilisikia kuna time umeenda show, alafu hiyo show watu wakalipwa sijui ni 72,000. Alafu after mlipwa 72, ile yako ya kuperform ulipatiwa 2,000. Was that true?